Bwana, imarisha hatua zangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Niimarishe hatua zangu Yesu, imarisha hatua zangu Bwana, hatua zangu za maisha, hatua zangu za huduma, hatua zangu za biashara, hatua zangu za ujenzi wa nyumba, hatua zangu za ujenzi wa frame, hatua zangu za kilimo, hatua zangu za viwanja. Imarisha Bwana, imarisha Bwana, imarisha Bwana, nikauone mkono wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kama ndo kwanza unaingia kwenye kipindi ni Ikomboe Nafsi Yako katika Ulimwengu wa Roho. Sasa hivi tunakomboa nafsi kwenye kipengele cha hatua zako za kimaisha au miguu ya nafsi. Zaburi ya 47. Aha, Zaburi 47 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigeni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatiisha watu wa nchi hii chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Kwa hiyo Mungu anavitiisha vitu vyote chini ya miguu yako. Ukiibiwa miguu, vile vitu pia havitiishwi kwako. Ukikomboa hatua zako, ukikomboa miguu yako, vitu vyote vinakuwa vimetiishwa chini ya miguu yako. Mataifa yanakuwa yametiishwa chini ya miguu yako. Unapokanyaga unaachilia utiisho. Ukihama Dar es Salaam ukaenda mkoani, unatiisha vitu vyote. Ukitoka town ukaenda kijijini, unatiisha vitu vyote chini ya miguu yako. Ukienda Ulaya, Marekani, wapi, vitu vyote maadamu umekombolewa miguu yako na hatua, vitu vyote vinakuwa vimetiishwa chini yako. Ni kutumia mamlaka, mamlaka uliopewa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. 49 Zaburi mstari wa kwanza hadi wa sita anasema, 49 Zaburi mstari wa kwanza hadi wa sita anasema hivi: sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani, watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kitanena hekima na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Nitatega sikio langu nisikie mithali na kufumbua fumbo langu kwa kinubi. Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu? Kwa hiyo kuna ubaya unaweza ukazunguka miguu. Hapa nasema ubaya ukinizunguka miguuni pangu. Kwa hiyo wachawi specifically wanaweza kukufunga miguu usipige hatua. Jumapili nilifundisha, huyu alikuwa kiwete tokea tumboni mwa mama yake. Ina maana hatembei tokea tumboni mama yake, amefungwa miguu tokea tumboni mama yake. Hawezi kwenda shuleni, hawezi kwenda shambani kulima, hawezi kwenda kufanya biashara, ni kuomba omba kwenye kanisa. Ameotewa akiwa tumboni, lakini jina la Yesu lilimuokoa. Nawe jina la Yesu ukilitumia unafungua miguu yako, unafungua hatua. Ni swala la kuomba tu kwa imani na kwa bidii. Ni swala la kuamini neno, ni swala la kumwamini Yesu, ni swala la kuomba kwa bidii na kwa imani. Yesu yupo kwa ajili yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 56:13. Zaburi 56:13 anasema, maana ameniponya nafsi yangu na mauti. Haleluya. Rako saka parabaya ntasaka. Maana ameniponya nafsi yangu na mauti. Je, ukuzuia miguu yangu isianguke? Je, ili niende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Je, ukuzuia miguu yangu isianguke? Miguu ina nafasi katika nafsi yako. Miguu ina nafasi katika maisha yako. Haleluya. Yaani ili utoke hatua moja uende sehemu nyingine ni kupiga hatua kwa miguu. Ukifunga miguu upige hatua rafiki. Ukifunga nyayo au miguu yako, wanakuzoofisha kwenye ulimwengu wa roho. Wanachokifanya wanafunga fundo kwenye miguu ili usipige hatua.
Wanakupiga mkatale miguu yako kwenye ulimwengu wa roho. Unaona uko sahihi, unaona uko sawa, kumbe kwenye ulimwengu wa roho wameshakufunga miguu kwamba hakuna kupiga hatua, kwamba hakuna kusogea, kwamba hakuna kusogea. Chochote atakachokifanya kisisogee, kisipige hatua. Aishie hapo kijijini, asiende ng'ambo, asiende hata Kenya, asiende hata Dubai, asiende hata Marekani wala Ulaya wala China wala Uturuki. Yaani akae hapo hapo kwenye mtaa ule ule, azingirwe pale pale. Kama ni 50,000 abaki kwenye 50,000 ile ile, asipige hatua. Naagiza kuanzia sasa miguu yako ikafunguliwe, miguu yako ikafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hatua zako zikaimarishwa na Bwana, hatua zako zikaimarishwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Sema kuanzia sasa nafunguliwa miguu, ninapenya kitaifa, napenya kimataifa, biashara yangu inapenya, mtaji wangu unakuwa, ujenzi wangu unamalizika kwa jina la Yesu Kristo. Napiga hatua, nami namiliki kiwanja, nami namiliki nyumba, nami namiliki pikipiki, namiliki guta, namiliki bajaji, namiliki nyumba, namiliki magari, namiliki mabasi, nami nakodisha kwa jina la Yesu Kristo. Hebu fungua miguu yako kwa dakika chache. Nafungua miguu kwa jina la Yesu Kristo. Gusa miguu yako. Nafungua miguu kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua nafsi kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua nafsi, natangaza kupenya. Nafungua miguu yangu. Ile kamba ya mizimu nakata mbali, nakatilia mbali. Kamba za uchawi, kamba za hasara, kamba za uchawi nakatilia mbali. Kamba za wachawi nakatilia mbali. Kamba za majini nakatilia mbali kwa jina la Yesu, nakatilia mbali. Nafungua miguu, nafungua miguu kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua miguu yangu. Rakapaseketa ramayambarabasata liko shandarabaka riyambarabasata liko yandarabasata liko shandarabasata rikamayambarabasata kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua miguu, nafungua miguu, nafungua miguu kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza kupenya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Haleluya. Amen, amen, amen. Zaburi ile ya 57 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi ya 57 mstari wa 5 na 6 anasema, E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Anasema wameweka wavu ili kuinasa miguu, wameweka wavu ili kuinasa miguu. Wakisha kunasa miguu ni chali. Unaweza ukatupiwa magonjwa kwenye miguu, unaweza ukasababishwa ajali kwenye miguu ili ivunjike, uache kupiga mbio. Na agiza aliyekutegea ajali kamnase mwenyewe. Nategua mitego ya ajali kwa jina la Yesu Kristo. Nategua mitego ya magonjwa ya miguu. Kuna mama miguu inakuwa inawaka moto, na amuru huo moto wa kichawi na uondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anasikia baridi ya kupindukiwa kwenye miguu, na komboa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo baridi ya kipepo hautosikia tena kwa jina la Yesu Kristo. Rakapasekesharamako sitiriamaka rakapaseketarababa. Tunapoomba tunaondoa magonjwa kwenye miguu, tunaondoa vifungo kwenye miguu, tunaondoa uchawi kwenye miguu. Unatangaza kupenya. Hebu angalia kitabu cha Zaburi 73 mstari wa kwanza hadi wa 3. Zaburi 73 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi: hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Anasema miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka. Umeelewa? Yaani unaposhawishika uende kwa mganga. Umeelewa? Unavyoshawishika, Bwana Yesu asifiwe. Unavyoshawishika uende kuzini au uende kuloga, miguu yako inakuwa karibu na kupotoka. Dhambi iko mlangoni inakuotea, nawe inapaswa kukushinda. Dhambi iko mlangoni inakuotea na nayo inakutamani, lakini inakupaswa kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litaongolewa. Pando walilopanda kwenye miguu yako ili uteleze. Lipo jambo lionekana jema mbele ya macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti.
Unaweza kaona jambo ni jema, hujamshirikisha Mungu, hujaliweka kwenye maombi, unaingia kichwa kichwa, hilo jambo kumbe ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Limewekwa ili uteleze miguu yako. Fungua miguu yako kwa jina la Yesu. Zaburi ile ya 91 mstari wa 13. Nataka kila mmoja atiririke kwenye maombi. Rabasakateri ya maka rababarantarabosi. Zaburi 91 rama kapasi ya linamaya mstari wa 13. Tufike wote. Anasema utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Mabaya hayatokupata wewe, wala tauni haitokaribia hema yako. Utawakanyaga simba na joka na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako, kwa miguu yako. Fungua miguu ianze kuwaseta wachawi, miguu yako ikapenye, ukanyage kwenye ardhi ambayo kutarajia. Miguu yako ikakanyage kwenye ardhi ambayo kutarajia. Miguu yako ikakanyage kwenye nchi ambayo kutarajia. Miguu yangu inakanyaga kwenye nchi ambayo sikutarajia. Miguu yangu inakanyaga kibiashara, inakanyaga kihuduma, inakanyaga miguu yangu kwenye eneo ambayo sikutarajia, na nafanikiwa. Miguu yangu inaimarishwa na Bwana, hatua zangu zinaimarisha Bwana. Wanaochimba mashimo na watumbukiza wao, wanaochimba uchawi na watumbukiza wao, wanaotuma majini na watumbukiza wao. Unatuma uganga na kutumbukiza mwenyewe. Hebu sema tumbukiza wao, tumbukiza wao kwenye mashimo, tumbukiza wao kwenye ajali, tumbukiza wao kwenye magonjwa, tumbukiza wao, tumbukiza, tumbukiza, tumbukiza kwa jina la Yesu Kristo. Rakapaseketaramayanda rabako. Haleluya. Sharamakapasa taramaya. Zaburi 105 mstari wa 18, ili tukaanze maombi rasmi. Zaburi 105 mstari wa 18. Nataka kila mmoja akaombe. Anasema walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Walimuumiza miguu yake kwa chuma, kwa pingu. Walimuumiza miguu yake kwa pingu. Kuna pingu za kiroho. Petro alipokamatwa alifungwa miguu na mikono ili asitoboe, asiondoke. Anasema walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, minyororo ya chuma. Kwa hiyo rafiki yangu, kwenye ulimwengu wa roho ukiwekewa minyororo ya chuma, haleluya, wakikuwekea minyororo ya chuma utoboi. Rabakapaseteriamaka sharamakapaseteria bababa. Leo tunaiisha minyororo ya chuma, hizo pingu za mizimu, pingu za uchawi, unakwenda kujifungua kuanzia, yani ukimaliza ukombozi wa nafsi, ukimaliza ukombozi usiwe wa kawaida. Watajiuliza ulienda kwa mganga gani? Unawaleta kwa Yesu. Nani aliyekusaidia? Unawapa mithali, unawapa Injili. Sema e Yesu. Hapo uliposema e Yesu, natumia damu yako kujifungua miguu. E Yesu, msalabani ulisema imekwisha. Hizo pingu za uchawi, pingu za uganga, pingu za hasara, leo najifungua kwa jina la Yesu. Natoka kwenye pingu za uchawi, pingu za mikoba, mikoba ya kurithi, umaskini wa kurithi uliokamata miguu yangu, leo najifungua kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mapingu ya chuma, pingu za chuma kwenye miguu yangu ninang'oa